Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi kwa upande wa wanaume, na leo tutaangalia ni sababu zipi ambazo zinaweza kumfanya mwanaume akapoteza ule ulijali wake au uwanaume wake, kwa maana ya kupungukiwa nguvu za kiume. Zipo sababu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwapelekea wanaume wengi kupoteza ule uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Sababu ya kwanza huwa ni tabia chafu kama kujichua kwa muda mrefu, yani kufanya masturbation. Masturbation ina uwezo wa kuathiri sehemu kuu nne katika via vya uzazi vya mwanaume na kupelekea udhaifu katika kuliendea vyema tendo la ndoa. Sehemu ya kwanza hasa ambayo inaathirika baada ya mwanaume anapokuwa amejichua kwa muda mrefu ni mishipa midogo midogo inayozunguka eneo la uume. Mishipa hii midogo midogo huwa inafanya kazi ya kusopoti maumbile ya mwanaume yasimame strong wakati anapokuwa analiendea tendo la ndoa au anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na mwanamke. Sasa anapojichua mwanaume huyu kwa muda mrefu hupelekea udhaifu katika ile mishipa. Aidha anaweza akawa anajichua kutumia mkono wake au kitu chochote ambacho anakitumia wakati anapokuwa anajichua, kinapelekea kuzoofisha ile mishipa na kushindwa kupitisha damu vizuri. Matokeo yake maumbile yanalegea na anakuwa anapoteza ile stamina anapokuwa kwenye tendo la ndoa. Lakini sehemu ya pili ambayo huwa inaathirika ni pamoja na homoni ya kiume, homoni ya testosterone. Homoni hii huwa inafanya kazi ya kumwezesha mwanaume kuwa na hamu pamoja na hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Hasa anapomaliza raundi ya kwanza, ana uwezo wa kurudia raundi ya pili kwa wakati kama hajaathirika na masturbation. Lakini kwa mwanaume ambaye amejichua, anapomaliza raundi ya kwanza huwa anashindwa kurudia raundi ya pili kwa sababu homoni inashuka katika kiwango ambacho sio sahihi na kushindwa kuzalisha hisia ama shauku ya kurudia tendo la ndoa kwa sababu anapoteza kabisa ile hamasa ya kuliendea tendo la ndoa baada ya kuwa amemaliza raundi ya kwanza. Lakini sehemu ya tatu ambayo huwa inaathirika zaidi ni pamoja na saikolojia kwa ujumla. Saikolojia ya mwanaume inapoathirika, anaizoesha kuwa anajichua. Sasa inafika wakati anapoliendea tendo la ndoa kiuhalisia, sasa unakuta anapata changamoto ya kumaliza mapema, yani dakika 1, dakika 2 ameshatua mzigo. Kwa hiyo hiyo inakuwa changamoto kwa upande wa mwenza wake, unakuta mwenza wake hajafika kileleni, lakini yeye dakika 1 ameshatua mzigo. Kwa hiyo haya ndiyo madhara ambayo anaweza kuyapata yule mwanaume ambaye amejichua kwa muda mrefu. Lakini sababu ya pili ambayo inaweza kupelekea mwanaume kupoteza ule uwezo wa kuliendea vyema tendo la ndoa ni pamoja na magonjwa ya mfumo wa damu. Tunapozungumzia magonjwa ya mfumo wa damu, tunaangalia pressure, tunaangalia kisukari, tunaangalia shinikizo la damu. Haya ni magonjwa ambayo yanaathiri mzunguko wa damu katika mwili kwa ujumla, hasa kwenye maumbile ya mwanaume, kwa maana kwenye uume. Sasa ili uume wa mwanaume uweze kusimama imara wakati wa tendo la ndoa, unahitaji flow ya damu iwe nzuri. Sasa mtu anapokuwa na changamoto ya magonjwa ya pressure, kisukari, magonjwa ya shinikizo la damu, huwa mishipa inaathiriwa au kuna kuwepo na mafuta mengi ambayo yamejazana kwenye mishipa midogo midogo ya mwili wake, hasa kwenye maumbile na kushindwa kupitisha damu vizuri. Matokeo yake sasa, anapokuwa kwenye tendo la ndoa, maumbile yanasimama kwa ulegevu na kushindwa kuliendea vyema tendo la ndoa au kushindwa kumuridhisha mwenza wake. Lakini vile vile haya magonjwa ya mfumo wa damu yana uwezo wa kuathiri homoni ya kiume ambayo ni testosterone. Mwanaume yeyote ambaye ana changamoto ya pressure, ana changamoto ya kisukari, ana changamoto ya shinikizo la damu, stroke, huwa anapata hali ya homoni kushuka na kupoteza ile matamanio ya kukutana na mwanamke kimapenzi. Kwa hiyo inamletea shida sana na maumbile yake kuwa dhaifu wakati anapokuwa analiendea tendo la ndoa. Lakini sababu ya tatu ambayo inaweza kumfanya mwanaume akapoteza kabisa ule uwezo wa kushiriki tendo la ndoa ni pamoja na mfumo mbovu wa maisha. Tunapozungumzia mfumo mbovu wa maisha, tunazungumzia kwenye vyakula. Wanaume wengi kwa sasa hivi wanakula vyakula vyenye mafuta mengi sana, chipsi, kuku, broiler, lakini pia wanakunywa vinywaji ambavyo vina kafeini kwa wingi sana kama vile soda, energy. Sasa vinywaji hivi huwa vinaathiri uzalishwaji wa homoni ya testosterone, kwa maana homoni ya kiume ambayo inamfanya mwanaume aweze kuitwa mwanaume. Lakini vile vile vyakula vya mafuta hivi vinaenda kuathiri mzunguko wa damu na kushusha vile vile homoni ya kiume, na mwanaume matokeo yake anashindwa kuliendea vyema Tendo la ndoa. Inaweza.